Naomba tuelekee upande mwingine, waandishi, naomba line yenu ianzie hapa tukielekea bango. Asante DJ.
Yanga kindakindaki wapige waniue, naipenda Yanga kindakindaki wapige waniue, mimi shabiki kindakindaki wapige waniue, Yanga kufa kupona wapige waniue. Basi kama unaipenda Yanga piga makofi, wewe piga makofi. Kama unaipenda Yanga piga makofi, ongeza ongeza tena piga makofi. Haya pasha pasha, oni pasha, twende pasha pasha, oni pasha, haya pasha pasha, Yanga pasha, nasema piga makofi, piga makofi, piga makofi, piga makofi.
Asante sana DJ. Waandishi kidogo tusogee nyuma tafadhali.
Usisogee mbele.
Kwa niaba ya timu ya Young Africans namuomba mwakilishi ambaye atazungumza kwa niaba ya wachezaji wote, Deus Kaseke. Kaseke, na kuomba tafadhali utie neno kabla ya kusogea kwenye hatua inayofuata. Deus Kaseke. Kaseke. Haya, naombeni.
Usikae mbali na mimi.
Turudi nyuma mpaka mwanzo wa pichi. Rudi nyuma mpaka mwanzo wa pichi. Isipokuwa Azam TV tu ndo hapangiwi.
Sasa Azam mtandao akisogea mbele hapo ndo nini sasa?
Daima mbele.
Kwa utaratibu gani wa kidogo?
Kwanza ni jambo jema mpaka sasa hivi tuko na mchezaji mkubwa, ana hadhi kubwa, na ndio maana unaona anaagwa leo hii, lakini sio kwamba anaagwa anamaliza mpira, ana miaka kama 6 7 mbele anaweza akacheza tena. Kwanza tunatoa shukrani kwa mchezaji mwenzetu ambaye alikuwa kama kiongozi, alikuwa anatuongoza vyema nje ya uwanja na ndani ya uwanja. Mimi sina maneno mengi kwa niaba ya wachezaji, ninachoweza kumwambia namtakia kila la heri huko aendako, na naamini Yanga ni timu ya wananchi, pia yeye ni mwananchi kwa muda mrefu, muda wote anaweza karudi hapa, pia ni kama nyumbani kwake. Ameshacheza miaka mingi katika klabu hii, karibu miaka 9 au 8 kama sikosei. Kwa hiyo alikuwa ni mchezaji ambaye alikuwa ana umuhimu mkubwa sana. Sisi tunasikitika sana kwa sababu ana umuhimu mkubwa sana, lakini hakuna jambo lililokosa mwisho. Kwa hiyo tunamkaribisha, anaweza akatupigia akatusaidia japo kwa mawazo, kwa sababu sisi ndio wadogo zake. Sisi tunamheshimu na ndio maana klabu imempa hadhi kama hii, na hili jambo ni jambo kubwa, na sisi tunatoa shukrani kwake. Asante sana.
Asante.